Ebana, Lukamba ameweza kuachia dongo kwenda kwa Mwijaku na alionyesha kabisa ni dhahiri alikuwa anamwongelea Mwijaku kutokana na kesi ambayo inamkabili Mwijaku ya kukumbwa na sakata ambalo linawahusu watoto wa chuo au wanafunzi wa chuo ambao wanasoma katika chuo cha ardhi pale Mlimani, na walikuwa wanamgombania Mwijaku, na then taarifa zikafika katika vyombo vya usalama, kisha polisi siku ya jana wakawa wameripoti kuwa wamemkamata Mwijaku, lakini pia wamewakamata wale mabinti wote watatu ambao wanatuhumiwa kumgombania Mwijaku. Sasa Lukamba kupitia ukurasa wake wa Instagram, kupitia Insta story ameposti akiandika, jeshi la polisi mmefanya kazi kwa kweli, maana wengine wanajificha kwenye kivuli cha mama, kumbe wabakaji sukuma ndani. Sasa ukitafsiri hii sentensi au haya maneno ya Lukamba, unaona kabisa kwamba alikuwa anamlenga Mwijaku, na tunafahamu sasa hivi Mwijaku yupo ndani na anafanyiwa mahojiano kuhusiana na sakata hilo, na tunakumbuka kabisa kwamba ambaye anahusika na masuala ya hayo ambayo ni wizara ambayo ipo chini ya Waziri Gwajima alikuwa anaripoti kila taarifa ambayo inatokana na sakata hilo, na alisema kabisa kwamba atalifuatilia kiundani na haki itatendeka katika uhalisia ambao unatakiwa. Sasa Mwijaku sasa hivi yuko ndani na tutaendelea kukupa story info zaidi kuhusiana na sakata hilo, tujue Mwijaku je ametoka, na kama ametoka kitu gani ambacho kinaendelea, na wale mabinti watatu itakuwaje, kwa sababu kuna mmoja ambaye yeye ndo alikuwa anaonekana kabisa kwamba alikuwa anatendewa unyama, kwa sababu wale wawili walikuwa wanamuuliza kuhusu kwamba je ana date na Mwijaku, je ilikuwaje mpaka kalala na Mwijaku? So wakawa wanamtendea vitendo vya kinyama na video zao zikawa zimetrendi sana katika mitandao ya kijamii, zikiwa zinaonyesha jinsi gani ambavyo walikuwa wanamtendea matendo ya kinyama binti huyo. Mtazamaji wa Kasomo TV, endelea kuwa karibu na sisi, usisahau kusubscribe, kulike na comment, uwe wa kwanza kupata taarifa kila zinapotoka.